Mtazamaji wangu mpendwa, na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ni asubuhi njema, asubuhi ya baraka, ambapo ninaamini ya kwamba umeweza kuamka ukiwa salama, ukiwa unaendelea na kumtumainia tu Mwenyezi Mungu, ukiwa umemshukuru maana ameweza na kukubariki na uhai kwa siku ya leo. Ni asubuhi ingine njema, siku mpya kwetu, wiki mpya kwetu, ambapo asubuhi ya leo ningetaka kukujulisha ya kwamba kuanzia hii siku tutakuwa na mtumishi wa Mwenyezi Mungu Pastor Elizabeth Emmanuel kutoka EKIC Mitaboni. Atakuwa anatubariki na neno lake Mwenyezi Mungu, kuendelea na kutufundisha, kuendelea na kutuinua kiroho kila asubuhi kupitia hiki kipindi cha Manyunyu ya Baraka. Mimi hapa ni Pastor Lucy Michael nikikwambia ya kwamba karibia kwa siku ya leo tukaweza na kubarikiwa pamoja, na hii wiki yote nikikukaribisha ili ukaweze na kuendelea na kufuatilia hiki kipindi ambacho ninaamini ya kwamba kimekuwa ni cha msaada kwako. Kwa asubuhi ya leo karibu tuweze na kunyunyiziwa hizo baraka na mtumishi wa Mwenyezi Mungu ambaye ninajua ya kwamba atakuwa ni wa baraka kwetu.
Hujambo na karibu katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka. Jina ni Pastor Emmanuel na hudumu na Eastern Kenya Integrated College Mitaboni. Nashukuru Mungu kwa sababu ya nafasi ambayo ameweza kunipa, nafasi ya mwaka mpya tukaweze kukutana tena, tukishukuru Mungu kwa sababu ametuwezesha na kutuweka tukaweze kuwa kwa pamoja tena. Neno la leo tutatoa katika kitabu cha Zaburi, Zaburi 46, nikisoma mstari wa kwanza hadi mstari wa 10. Na kabla nisome, nitaweza kukusihi tukaweze kuomba kwa pamoja, sasa Mungu akaweze kuzungumza nasi. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunasema ni asante ni kwa ajili ya wema wako na fadhili zako. Asante kwa sababu ya kutuweka. Tumekutana tena na mtazamaji wangu, ninakushukuru. Tunakuomba Bwana ukaweze kuzungumza nasi kupitia kwa neno lako siku ya leo, na neema yako ikazidi kututosha tunapotafakari neno lako. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Kama vile nimetangulia kusema, neno ni kutoka kitabu cha Zaburi, Zaburi ya 46, mstari wa kwanza nitafika huo wa 10, na kwa nguvu za Mwenyezi Mungu nitaweza kusoma. Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Kwa hiyo hatutaogopa ijapobadilika nchi, ijapotetemeka milima moyoni mwa bahari. Maji yake yajapovuma na kuumuka, ijapopepesuka milima kwa kiburi chake. Kuna mto, vijito vyake vyaufurahisha mji wa Mungu, patakatifu pa maskani zake aliye juu. Mungu yu katikati yake, hautetemeshwa. Mungu atausaidia asubuhi na mapema. Mataifa yalighadhibika, falme zitaharuki. Alitoa sauti yake, nchi ikayeyuka. Bwana wa majeshi yu pamoja nasi, Mungu wa Yakobo ni ngome yetu. Njooni myatazame matendo ya Bwana, jinsi alivyofanya ukiwa katika nchi. Avikomesha vita hata mwisho wa dunia. Avunja uta, akata mkuki, achoma moto magari. Acheni, acheni mjue ya kuwa mimi ni Mungu. Nitakuzwa katika mataifa, nitakuzwa katika nchi. Neno kuu la siku ya leo ni kumfanya Mungu kuwa tegemeo letu. Mungu kuwa tegemeo letu. Na ni vyema tukaweze kujua ya kwamba kama vile tunavyouanza mwaka Januari hii, ni vyema kujua kumtegemea Mungu, kuzidi kumtegemea Mungu. Uliona matendo yake ya mwaka jana.
Mwaka huu pia ataweza kuwa kimbilio na msaada wetu, na kama vile Zaburi ambayo tumesoma ni kama zaburi ya kukiri ya kwamba hatuna uwezo mwingine, hatuna nguvu zingine, hatuna mahali pengine pa kuegemea ila kumtegemea Bwana. Kwa sababu mwandishi wa Zaburi hii anasema Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Kwani kwa hiyo hatutaogopa ijapobadilika nchi, ijapotetemeka milima moyoni mwa bahari. Hii ni kumaanisha ya kwamba katika maisha yetu, katika shughuli zetu za kila siku, ni vyema kumtegemea Mungu, ni vyema kumtegemea huyu Yesu, ni vyema kumtegemea katika kila wakati, kwa sababu yeye ndiye msaada wetu. Ijapobadilika nchi, ijapotetemeka milima, hata kama ni changamoto ya aina gani ambayo unaweza kuwa unakumbana nayo, changamoto ambayo unaweza kuwa unapitia katika mwaka huu. Ni mwaka ambao umeanza mpya na huenda ulianza na tashwishi katika huo mwaka, hujui itakuwaje, hujui yatakayotokea mwakani, hujui vile utaendelea, kwa sababu mwaka ulianza ukiwa mgonjwa, mwaka ulianza na matatizo, huenda mwaka ulianza na ukafelewa, mwaka ukaanza na ukapata changamoto za aina tofauti. Neno la leo linatuhimiza ya kwamba ni vema tukaweze kumtegemea Mungu hata kama mambo yatabadilika, hata kama kutakuwa na upepo mkali katika maisha haya. Huenda changamoto zile unazozipitia kwa kuzistahimili wewe kwa nguvu zako hautaweza. Umejaribu mambo tofauti ukaweze kupata afueni katika maisha haya, lakini huoni mambo kama yatabadilika, huoni kama kutakuwa na afueni, huoni kama kutakuwa na urahisi katika mwaka huu. Nimekuja siku ya leo tukaweze kuzungumza na kuwaza kwa pamoja neno la Bwana na kujua ya kwamba ni vema tuzidi kumtegemea Mungu. Wakati ukiwa laini, wakati ukiwa rahisi, wakati ukiwa mgumu, wakati ukiwa na changamoto tofauti, ni vema kumtegemea Mungu. Ni wakati ambao wazazi wengi wanajitayarisha ni kwa ajili ya watoto wakaweze kurudi shule, kwa sababu kuna watu mpaka saa hii watoto wao hawajaenda shule. Hii kwako imekuwa ni kama mzigo. Huoni utafanya nini, huoni itakuwaje. Lakini nakutia nguvu mpendwa siku ya leo na kueleza ya kwamba haya yote Mungu anayajua. Ni vizuri tukaweze kumtegemea huyu Mungu aweze kuwa kimbilio letu mahali ambapo ulikuwa umeahidiwa, kwa sababu ahadi zimekuwa nyingi. Unaweza ahidiwa na mzee wa kijiji ya kwamba mtoto atasoma, unaweza kuahidiwa na mchungaji ya kwamba hata usikuwe na shida mtoto atasoma. Maybe uliahidiwa na watu wa familia ya kwamba tutashikana mkono katika hili, na wakati huu hao watu wote waliweza kutoa ahadi, hauwaoni tena. Mtegemee Mungu, anaweza kutengeneza njia mahali ambapo hapana njia. Imba hii zaburi pamoja nami siku ya leo ya kwamba Mungu ni kimbilio letu na msaada wetu uonekanao katika wakati wa shida. Mstari wa 11 unasema, Bwana wa majeshi yu pamoja nasi, Mungu wa Yakobo ni ngome yetu. Bwana Mungu wa Yakobo ni ngome yetu, na yeye Mungu wa Bwana wa majeshi yu pamoja nasi. Kwa hivyo hii inaweza kutuhimiza ya kwamba tusiogope, tuweze kukiri ya kwamba yeye ndiyo tegemeo letu, yeye ndiye msaada wetu, ndiye kimbilio letu wakati wa shida, wakati ambapo huoni kama kuna mwangaza mahali, wakati ambapo unafikiria na unaona ya kwamba ni kama hakuna njia, huyu Mungu mtegemee, ataweza kuleta njia pasipokuwa na njia. Unaweza kuwa unang'ang'ana na maisha yako, maybe una ugonjwa ambao haukukusudia ya kwamba utaweza kuwa nao, utaweza kukupata. Lakini mwaka huu hata ulienda hospitali huku unajua unaugua nini, na ukaambiwa uko na blood pressure, ukaambiwa uko na diabetes, ukaambiwa uko na cancer, ukaambiwa uko na mambo tofauti katika mwili wako. Haya yote Tuyawepeleke kwa Bwana, tumtegemee huyu Bwana na ataweza kutembea pamoja nasi katika mwaka wote. Ataweza kuongoza hatua zetu, ataweza kuongoza mafikra yetu, atauongoza mwenendo wetu, kwa sababu yeye yuko pamoja nasi. Na tukiimba hii Zaburi, tukianza mwaka huu, tukianza mambo mapya, unataka kuanza biashara yako, imba Zaburi hii ya kwamba Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu na msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Kwa hiyo hatutaogopa hata ikibadilika nchi, hatutaogopa hata ikitetemeka milima, hatutaogopa hata kama kuna mawimbi ya aina gani. Mungu yu katikati yetu na hatutatetemeshwa na jambo lolote. Hatutaweza hata mataifa yakighadhabika, mambo yakienda mrama, mambo yakibadilika, yakibadilika katika familia, yakibadilika mahali pako pa kazi. Huenda mwaka ukianza ulipokea barua ya kwamba umesimamishwa kazi, ama ukapokea barua ya kwamba hautaendelea na ile contract ulikuwa umepewa. Hii inatuhimiza kufanya nini? Kama wateule, watoto wa Mungu, tusimame na Zaburi 46 tukaweze kupata kimbilio na tegemeo letu la maisha mwakani, na Mungu atafungua njia. Na yale mambo ambayo tunayoyapitia, mambo ambayo yanakaa ni mambo magumu katika maisha haya na yanatufanya tuone ya kwamba hatutaweza, Mungu ataweza kuingililia na ataweza kutenda mema. Kwa hivyo mpendwa msikilizaji na mtazamaji wangu siku ya leo, ni vyema tukaweze kujua ya kwamba tegemeo letu ni Mungu peke yake. Ataweza kutembea nasi, ataweza kutushika mkono, ataweza kuongoza mafikira yetu. Hatutaweza kufanya mambo ambayo ni chukizo mbele zake, kwa sababu mawazo yetu tukiyaweka mbele zake akaweze kutuongoza, tutafanya yampendezayo. Mengi ambayo tunayoyapitia, tujue ya kwamba hatuko peke yetu. Tumtegemee huyu Mungu kwa sababu ndiye Bwana wa majeshi, na Biblia imesema ya kwamba yuko pamoja nasi. Mungu wa Yakobo ni ngome yetu. Tushikilie huyu Mungu mwakani, tukaweze kutafuta uso wake, tukaweze kufuata maagizo yake, tukaweze kusikiliza sauti yake, ndiposa tukaweze kufanikiwa kwa lolote tutendalo, kwa lolote tunalolifikiria, kwa lolote tunalolifanya, kwa sababu yeye ni tegemeo letu na kimbilio letu na msaada wetu wakati wa dhiki, wakati wa shida, wakati wa mateso. Mtazamaji wangu, Bwana azidi kukubariki wakati unapolitafakari neno lake siku ya leo, ya kwamba yeye ndiyo tegemeo. Mahali ambapo ulikuwa umeona ya kwamba ni kama umefika mwisho, mgeukie Bwana na umwambie ya kwamba yeye ndiye tegemeo lako na msaada wako. Na kwa hivyo hauna msaada mwingine na hakuna mahali pengine unaweza kuegemea. Na kwa hayo utaweza kumwona Mungu katikati ya dhiki, katikati ya changamoto zako, na kwa yote tutaweza kusimama na kutoa ushuhuda kana kwamba ni tegemeo na msaada wetu wa karibu. Bwana na akubariki akiweza kubariki neno lake na tukilitafakari katika siku hii ya leo. Asante. Bwana na alibariki neno lake na tukaweze kuomba. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya wosia wako. Asante kwa sababu umenena nasi kupitia kwa neno lako. Tunaomba Bwana ukaweze kutupa Roho wako Mtakatifu, mwalimu mkufunzi, akatufundishe yaliyo ni mapenzi yako, na zaidi sana akaweze kuchochea mioyo yetu kujua ya kwamba wewe ndiyo tegemeo letu na msaada wetu wa karibu. Msaidie mtazamaji wangu na msikilizaji wangu mahali popote alipo na mambo anayoyapitia Bwana, tunaomba akaweze kukutazamia wewe, kuinua macho yake kwako na kuona ya kwamba upo pamoja naye na utaweza kumsaidia. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Shalom.
Mtazamaji wangu, ninaamini ya kwamba umeweza na kubarikiwa vilivyo na umeweza na kujua jinsi ya kumtegemea Mwenyezi Mungu. Tumeweza na kuhimizwa na tukaweza kujua ya kwamba kuna haja ya kuendelea na kumtegemea Mwenyezi Mungu tu.
Usije ukawa na tegemeo lingine, maana ukiwa na tegemeo lingine, hakika mwishowe unaweza na kuaibika, mwishowe unaweza na kushindwa, mwishowe unaweza na kuchekelewa. Lakini ukiwa umeweka matumaini yako kwa Mwenyezi Mungu, tegemeo lako ni huyo tu Mwenyezi Mungu ambaye ni baba yako, hautaweza na kuaibika kamwe. Kila wakati utakuwa unaanza vyema na unamalizia vyema, na pia utaweza na kuendelea na kumalizia ukiwa mshindi kila wakati. Hivyo basi tuendelee na kumtegemea Mwenyezi Mungu tu, na hataweza na kutuachilia kamwe. Ataweza kuwa ni wa msaada kwetu siku kwenda ile ingine. Ninajua ya kwamba umeweza na kubarikiwa vilivyo. Ninakutakia siku njema. Mwenyezi Mungu atembee pamoja nawe. Mwenyezi Mungu akaweze pia na kuyajibu maombi yako, na pia neema yake ikaweze na kukutosha. Bye bye.